Hii ikishatoka.
Pizza hata.
Yaani media. You'll get the issue from there. Sasa Busia anakuja na kina nani? Weekend, Sunday. Na wengine wananiambia ati ako Matu. Ati Ruto ako Matu.
Tumefika.
Ichunge kaka ng'a? Kaka penjo. Kaka ng'a? Kata.
Chairman ya hii squatters hapa.
Si ndio tunataka kuongea na yeye hapa.
Mnaweza watch yeye.
Alafu
Kuja chama.
Sasa mimi sina maneno, mimi naorganize nyinyi.
Sawa. Tutashukuru.
Atakuja. Wacha chairman ya squatters aongee. Kila kitu tumeelewana.
Sawa.
Wamesema hawatapiga maneno. Nataka nani aanze?
Hii chairman.
Gani? Kwanza sijui atatoka.
Si utuambie tu kitu vile kumeenda.
Sawa.
Ukitaka kujua maneno hawa watu wote hii katikati waulize.
Na si wewe ni chairman?
Si mimi naongea na hii.
Lakini mbona leo unatulenga?
Because I went to school for many years.
Haya, kuja tusalimie basi.
I cannot make.
Kuja tusalimie.
Umechoka? This is something that is open.
Ai, na wewe nao liziuge. Kama na
Majina naitwa Alphonse Kisula, mimi ndio mwenyekiti wa squatters ambao wako kwa hii shamba kwa muda wa miaka mingi. Na leo tumeamka na shughuli ya kuambiwa kana kwamba kuna barabara zinatolewa kwa faida yetu na serikali. Lakini tukawa na swali moja. Sisi hakuna mtu alitutembelea akatuambia kuna barabara zinatolewa.
Tumeshtukia tu matinga ziko kwa ground. Kitu ya pili, kuna hii shamba iko na case kotini ambao kuna orders ambao ni status quo zinazuia chochote zitendeke hapa, lakini tunaona kama kuna maofficials wa serikali ambao wako ground ni adamant, hawataki kuona orders. Ningeomba, tunajua serikali inafanya kazi nzuri kama ni mabarabara, lakini tungekuwa consulted kama stakeholders ambao tuko ground, na hii ni community. So kwa niaba ya wenzangu, mimi ningeomba hii kazi ya kukatakata hii barabara isimamishwe, na ikisimamishwa, sisi kama squatters pia tuwe involved, at least tuambiwe tunafanya hii kazi kwa niaba yenu kwa njia hii. Na kama ni area, tunajua project ya serikali ya 4200 ni kubwa sana. Watupatie pahali kama squatters, waje watuambie sehemu yenu ndio hii na sisi yetu ndio hii, ndio at least tufurahie kuona serikali yetu iko na faida kwetu. Lakini mambo ya giza giza ndio naleta conflict. Kwa hivyo mahali wakubwa wako, tukianza na rais wa nchi hii, ajue hii shamba iko na watu wake ambao wanampenda na wanamsupport. Atafute njia tuwe settled. Na sisi hatuna shida na barabara zikikatwa kama hiyo itafanyika. Thank you. Hii shamba ni 4200 hectares and 60. Na tumeona tu map ambao hatujui imetoka wapi, lakini tumeonyeshwa map jinsi watakata barabara zikitoka hapa main road mpaka pipeline. Kuna village inaitwa Settle Villages mpaka Settle Villages huko mbele ni kama 9 kilometers long.
So barabara ni ya kuserve kina nani? Ni ya hii shamba ama inaenda mahali fulani?
Hatujajua, hatujaelezwa barabara itaserve nani, lakini anasema ni national housing.
Hatujaelezwa. Hatujaelezwa barabara
So pengine kuna njama ya kuwafurusha kupitia kwa hiyo barabara ama mnaonaje?
Sisi tunafikiria inaweza kuwa ni njama, ndio sababu tuko hapa, tunafikiria ni njama, lakini tunaambiwa si njama, hii ni barabara ya kusaidia sisi na kusaidia squatters.
Hatuwezi.
Na mtachukua hatua gani? Mtakubali waendelee na mradi wao ama itakuwa vipi?
Tumekataa.
Sisi wanasema tuchukue order ya KURA ya inasimamisha KURA, maana KURA ndio wako na hii contract, na koda tuta secure leo ama kesho itakuwa ready, tutawapatia kusimamisha.
Inashughulikiwa zaidi.
Lakini hata kando na hiyo order, kama wenye kuhusika watakuja chini na tuongeleshane, tuone vile community hii itakuwa settled. Sisi hatuna shida, tuko ready kushirikiana na authorities.
Peter Kioko Ndiku. Hii shamba ni yetu na tumekaa hapa over 25 years kwa hii shamba. Leo hii nimeona maajabu kuja kuona serikali inaingia hapa na inaingia na maaskari, na tunawaambia wasifanye kazi, na kama ni kazi ya serikali wangetuconsult kwa sababu sisi tuko ground, lakini wamekataa. Kwa nini? Hii serikali ni yetu na ni heri itusikize. Ikiaje kutusikiza itakuwaje kama tuko hapa for 25 years? Na hawajatuconsult wakija hapa? Isitoshe tuko kotini, na kesi ikiwa kotini ya hii shamba haistahili kufanyiwa kitu, na tuliwapea court orders na siko zinasema chochote kisifanyike kwa shamba. Sisi tunaona tunaforciwa tukubaliane, lakini sisi tumekataa, lakini nao wanasema watafanya. Tunaomba serikali ione vile itatusaidia, kwa sababu hatuwezi kufanyiwa hivyo, kwa sababu court order inasema tusifanye kitu yoyote hapa, lakini wao wanakuja kufanya. Kwa nini? Wanatuconsult watueleze ni nini. Tunaambiwa tunaachiwa contractor. Contractor tunaongea na yeye nini? Tunaomba serikali itusaidie kwa sababu sisi ni masquatter na hapa tumekataa. Tumesema hiyo kazi isiendelee, na serikali ikasema inaendelea.
So ni hatua gani?